Vipi? Kuna mtu yeyote ambaye alikuja kwako akasema, da, Violet, napenda sana uhusika uliovaa, natamani kuwa kama wewe?
Ni wengi, wengi, tena wengi sana. Yaani unakuta watu yaani ni wengi mno ambao wanani DM sana sana watoto wa kike pia. Wanani DM na wish siku moja niwe kama wewe, natamani nifike sehemu fulani. Hivyo wengi sana, wengi mno.
Baada ya kucheza ile NDOIGE, Malaya NDOIGE, kuna asilimia ya wanaume huwa wanatamani sana kufanya kile kitu ambacho wewe umekionesha. Kuna wanaume wote walijitokeza baada tu ya kuonesha kwamba wewe unaonekana ukawa ni malaya, na hata hivyo wakachukulia kama ni advantage kwao kukupata.
Kwamba kuna wanaume wengi wanaku-DM wanahisi ni wewe mtu, yani uko hivyo kiuhalisia. Wapo ambao wanani DM, mtu anahisi kile nilichokifanya ni uhalisia. Ni changamoto pia hizo.
Na huwa unawaambia nini?
Asijibugi.
Kwa ni mmoja ya watu ambao mastana anasema anajiona ajibu hata comment za.
Hapana, sio kila comment unajibu jamani. Kuna comment nyingine unaona kabisa hii mtu tu ana comment mbaya, unaona hata nikiendelea kucheza naye mara mbili mara tatu atakutoa. Unaona hivyo. Waga sijibugi comment ambazo mtu anaongelea hivyo. Kwa shabiki ambaye unaona yuko serious anakupongeza kwa unachokifanya, unaona tu kwamba anatuma tu testi fupi lakini yenye ujumbe. Napenda unachokifanya hivyo hivyo hivyo. Ni wengi. Lakini mtu ambaye ana nia hiyo unaona pia.
Toka umeanza kuigiza, kuna kitu gani ambacho kilikunyong'onyesha sana hadi ukaona da, jamani kwa nini nimeingia, alafu mwisho wa siku moyo wako ukarudi sema ah, whatever I do it?
Sanaa inahitaji muda sana. Cha kwanza inahitaji muda, halafu inahitaji muda, halafu pia inahitaji uvumilivu mno. Kama huna uvumilivu, sema niache. Toka 2018 huko tu unasota, niko tu nasota. Kuna wakati nikasema hivi, kwa nini nisiache nikafanya biashara nikamove, au kwa watoto wa kike unafikiria kwa nini nisiolewe nikaenda zangu nikapumzika. Lakini kama kitu kipo, it means ni karma ambayo Mungu amekupa. Unaona niende kesho nitafanikiwa, kesho nitakufa. Nishawahi ku give up kusema kwamba niache nifanye kazi nyingine, lakini mwisho wa siku nikaona mbona huku ndo nahisi sehemu sahihi sana kwenda. Na nashukuru Mungu.
Ukiangalia kama umepoteza muda mwingi, ngoja nivumilie.
Ndo ndivyo ilivyo, unapoteza muda mwingi, lakini muda ukifanikiwa sasa unasahau, unakuta
Mafanikio hayaji hivi hivi.
Yes, mafanikio hayaji kama chafya.
2018, 2022, 23 ndio umeonekana sasa ni mwanamke ambaye umetambulika zaidi.
Yes, 2022, 22 ndio ilianza kutoa matunda mwishoni hadi 23. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu bila yeye sisi kitu tusingefika hapa. Na imani pia ilikuwa ni wakati wa yeye kuachia. Kwa hiyo nao ni wakati kaachia hivyo.
Kuna baadhi ya watu wana wasanii asilimia kubwa wametoka makundi tofauti tofauti. Wewe kwa upande wako umeanza kundi ipi na ukamaliza na kundi lipi?
Mimi nilikuwa sio mzoefu sana wa kunani kwenye makundi. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa natulia nikiingia kwenye kundi hili nikiona hapa sanaa ipo najifunza. Kwa hiyo nimepita makundi kadhaa, kundi langu la mwisho lilikuwa ni Vision Talent na sio kundi, ni darasa. Tulikuwa tunajifunza ni darasa, mpaka leo bado lipo na mpaka leo bado nahudhuria kwa sababu ndio sehemu ambayo imenikuza talent yangu kwa kiasi kikubwa. Yes.
Vipi Violet, ana mchumba, ameolewa?
Of course na boyfriend.
Boyfriend.
Yes.
Na ana appreciate kwa kile kitu ambacho anakifanya.
Yes, ananisupport, nisiongope. Ananisupport kwa sababu wanaume wengi hawapendi, wao wanaamini sanaa ni uhuni, lakini kwake yeye yuko tofauti.
Sasa na boyfriend kumbe tukashangaa upo na kicheche wale nani?
KICHECHE.
Au ndio huyo huyo?
Yesu wangu. Hapana, sio kicheche. Sisi tunafanya tu kazi. Ni mshikaji mwanangu sana. Hivyo bosi wangu, hivyo tunafanya kazi.
Kitu gani huwa kinakufurahisha sana ukiwa na kicheche au ukipewa sini moja na kicheche?
KICHECHE ni anachekesha, yaani kiuhalisia kabisa. Hata ukifanya naye sini, usipokuwa uko serious, usipokaza, usipoamua kukaza, unaweza kutumia muda mrefu kushoot. Kwa sababu ni anachekesha, na hata kama ukiwa naye hivi kiuhalisia, ni mtu ambaye anachekesha sana, anaweza kuongea kitu ukacheka. Kwa hiyo ni anachekesha. Yes.
Uliwahi rudia mara ngapi siku ambayo Kicheche sasa ukaona sasa huyu jamaa kama anazingua atanifanya mimi hata ni bosi wangu anifukuze?
Kuna siku nilirudia mara nyingi. Mara nyingi sana. Kwa sababu jamaa yuko serious. Nilirudia mara nyingi, kuna sini tulishuti alafu muda ulikuwa umeenda. Sasa unajikuta tu kinakuja kicheko. Hivyo, kwa hiyo nishawahi kurudia rudia.
Kuna sini moja niliona kwamba wewe ndio ulikuwa ndo mkubwa wa wale waganga, au sio? Sijui wachawi, si waganga, sijui wachawi. Na ukamchukua sasa huyu jamaa nilivyoona Kicheche akasema naenda zangu sile na nini. Mimi mwenyewe kama ningekuwa nacheza ningetamani hata kucheka. Vipi uliweza kuhimili vipi ile karakta?
Sasa pale nilikuwa tayari nishamzoea. Yaani hapo tayari nilikuwa tayari nishazoea. Kwa hiyo alikuwa haikunichukua sana nikawa nacheza. Hivyo ile mara ya kwanza nilikuwa inanipa shida. Kwa hiyo nikicheza naye lazima nicheke sana.
Na vipi kuhusiana na wachawi? Karakta ile ilikuvaa vipi?
Character ya uchawi ndio maana mimi nasema sichagui character. Yaani character yoyote tu huwa nabeba. Nilifanya, sisemi kama nilifanya poa sana, ila nilifanya I think. Na nilipenda tu kwa sababu leo unaposhuti mchawi, kesho unaposhuti Malaya, kesho kutwa unaposhuti labda mlevi, kila mtu anakuona kwa tafsiri tofauti tofauti. Si kumbe ukiwa hivi unakuwa hivi, kwa hivi hauchoshi machoni mwa watu. Kwa hiyo nilifurahi tu kufanya ile character na haikunisumbua sana kwa sababu director wetu alitudirect alafu yuko vizuri sana. Yes.
Najua kabisa ukizingua hapa unakusimamisha.
Au ukizingua hata mara 30 utarudia. Yeah. Hivyo.
Niliona mmeshuti usiku na ilikuwa imekaa poa sana, na pia nikajiuliza kwamba huenda director wenu naye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kitu chao kinakuwa bora zaidi. Kitu gani ambacho huwa unaona kabisa director anatuongoza na anafanya kitu ambacho sisi wenyewe hadi tukiangalia tunasema da, tumefanya kazi?
Kitu gani? Of course ni anatudirect vizuri, cha kwanza. Alafu sijui nisemeje, ila ni miongoni mwa madirector wazuri sana. Sema tu kama hivi mtu tumezoea kina Lamata, kina nani, kwa hiyo madirector wengine hatuwasikii, ila ni director mmoja ambaye ni sijui nisemeje, anaweza akakufanya ukabadilika. Yeye anachochiza sana ni sura. Unajua sanaa iko hapa. Hivyo vingine zote ni mbwembwe. Kwa hiyo anakudirect, yani unaona kabisa hichi kitu unachobeba, hichi kitu unachokifanya ni una feel hata wewe mwenyewe unaona yeye kweli mganga anakuwa hivi, mlevi anakuwa hivi. Kwa hiyo kuna wakati sijui tusemeje, ila ni director ambaye anatudirect vizuri, anajaribu kubeba uhalisia, yani tunabeba uhalisia wa kitu ambacho tunafanya. Nguvu kubwa sana inatoka kwake, sisi tu ni wachezaji.
Okay. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, mashabiki wa Violet, mashabiki wa Kicheche na Babasi.
Kitu ambacho nataka kuambia mashabiki zangu au mashabiki zetu, tunawapenda sana sana sana. Kuna kazi nyingi zinakuja hivi soon, wasichoke kutuangalia. It means wao, yani sisi bila wao hatuwezi kuwa kitu. Kwa hiyo tunahitaji support yao sana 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 sana, kwa sababu tunawapenda. Yes.
Okay, nashukuru sana kwa muda.
Asante.